Ufaulu umeongezeka kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mwaka juzi tulitoa watoto kama wawili kwenda kwa shule za vipaji. Mwingine alienda Iyunga, mwingine alienda Songwe, lakini wengine waliobaki walifaulu kwenda shule ya Sita Sekondari. Kwa hiyo tulifaulisha kwa 78%. Nafikiri ufaulu umeongezeka. Lakini mwaka huu tumeshuka kidogo, tumefaulisha kwa 73%. Lakini mwaka huu tumejipanga vizuri, watoto wanafanya mitihani kila baada ya wiki mbili. Nafikiri mwaka huu ufaulu utakuwa mkubwa zaidi kulinganisha na miaka miwili iliyopita hii.
CCM oye! Nitaka kujua hayo kwa sababu naweza ukajenga majengo mazuri, ukaleta walimu wazuri, lakini wasipate ushirikiano kutoka kwa wazazi wa eneo hili, na maana yake ikawa sasa unafanya kitu ambacho hakina faida kwa nchi. Lakini kumbe kwa ufaulu huo ambao umekuwa ukiongezeka 78%, mimi nawapongeza sana walimu. Juu ya ujenzi wa darasa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa chama na kamati yenu ya siasa katika wilaya ya Songwe, mimi sina shaka. Naamini mbunge wa jimbo hili ni mfuatiliaji, mkuu wa wilaya ya Songwe ni mfuatiliaji, mwenyekiti wa chama tawala cha CCM ni mfuatiliaji, na matokeo yake ya watu hawa kufuatilia, tunaona tiles zimekaa vizuri. Ukiingia ndani finishing ni 100%. Ukipitisha hizo aluminium unaona kabisa kwamba hapa ni fundi aliyekwenda darasa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa niaba ya kamati ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Hongereni sana. Rai yangu ni waombe walimu, kwanza mshirikiane, muondoe tofauti zenu, pale mnapokoseana msameheane. Mkifanya hivyo, manake mtaingia madarasani mkiwa na moyo mzuri, moyo mweupe, na mtafundisha watoto wakawaelewa. Lakini nyie mkijenga chuki kati yenu, mtaingia madarasani mkiwa na hasira, mkiwa mmekunjamana sura, na watoto wakiona mwalimu mmechukia, hata kuuliza swali wataogopa. Kwa hiyo pendaneni, shirikianeni. Furaha ya mmoja imwambukize mwingine, lakini chuki ya mmoja ikemewe kwa jina la Yesu. Sema oye. Baada ya kusema hayo, mkuu wa wilaya na timu yako, nakupongeza sana. Mimi katika wilaya hii huwa sina doubt, lakini kwa namna ya pekee nampongeza sana mbunge wetu. Mbunge ni muumini wa kujenga umoja na kuulea umoja, kuona haubomoki, na matokeo haya ndio kama haya ya shule nzuri. Nawapongeza sana. Baada ya kusema hayo, walimu chapeni kazi, wafundisheni watoto. Mungu awabariki sana, abariki shule ya Magamba. Asanteni sana.